Sema hivyo hivyo, hata kama watanuna, si hata tushughuliki. Maana wengine WASHAKUA hawanipendi mimi, basi msinipende, lakini huu ndio ukweli. Naambiwa sasa mwenyewe, bwana wewe mimi sikupendi, hujaniumba wewe eti. Huyo aloniumba ananipenda mimi, na nina uhakika ananipenda, ndio maana akaniumba. Sasa kama vituko nafanya mie tu, lakini yeye aloniumba ananipenda, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuondoshia mashaka. Tupendane na Bwana wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi inapelekea na yeye mtu anapobloki kwamba mume asiengeze au anapozuia mume asiengeze mke mwingine, ina maana na yeye anasababisha kukurubia zina, na dhambi hii imeanza, wala msikurubie. Kwa hivyo mtu asiwe mkali, wale anafanya zina wale, kumbe wewe unamzuia mumeo asioe, na wewe unaikaribisha zina wewe. Na Mungu kakataa hata kuikaribisha hii zina isikaribishwe. Mwanamke wewe unajipamba, mara shughuli hii, mara shughuli hii, mara umekwenda huku, mara umekwenda kule, na huku ukiwa na mapambo ya kutamanisha tamanisha, na hutaki kuvaa vazi la Uislamu, hutaki kuvaa vazi lililozungumzwa. Ina maana moja kwa moja mwanamke wewe unakaribisha zinaa. Ikiwa kama umevaa suruali unatoka nje, wewe unaikaribisha zinaa. Ikiwa kama umejipamba vizuri na ukajiona kwamba umetoka, lakini jua atakapokutizama mwenye maradhi ya zinaa jicho lake halieshi tena, kwa sababu mwenye jicho la zinaa anapomwangalia tu yule ambaye tayari na yeye amejikurubisha, au hata kama hakujikurubisha, basi kama mtu atakuwa kajistiri, jicho lake linakuwa halipati kuona. Pana kitu kinaitwa hijabu. Mwanamke awe na hijabu vizuri. Mzinifu anaangalia, basi mzinifu anakuwa havutiki, kwa sababu vile vionjaonja vyake havioni vile hivi hawa. Maana anataka pawe na dezo aone tu namna hii. Sasa akiona pako dezo hivi, kapiga mtu kikanga viwili tu hivi, basi anaanza kutizama, analijua kalio liko wapi, anajua kwamba ule mguu mkubwa kidogo au mdogo, anachungulia. Na ikiwezekana kama amevaa kimini sketi, unamuona mzinifu kama fundi gereji, mwanamke yuko kule, ye anaanza kulala chini kama fundi gereji hivi, unafikiri anatengeza gari hivi, anachungulia yuko hivi. Na huko huko unaweza ukasikia salamu zako mwanamke wewe, unatupa, unaangusha, eha, mzigo huo. Na mwingine anamwambia mwenzio, bwana nipe baskeli chap chap, nipe baskeli, nipe baskeli, mbio kitu kinaondoka, nipe baskeli. Na wewe ndio uko hivi, ndio ushajikaribisha kwenye zina uko namna hii. Vinywele umevitoa hapa, maana siku hizi kuna system, mtu anatoa nywele hapa utafikiri saluti ya jeshi. Kuna vinywele hapa vinatolewa hapa. Hapa vinywele vinatolewa. Vikitolewa hivyo jamaa kitupa jicho kaviona. Kakata kona, anasema nipe baskeli. Kama pana Vespa anasema nipe Vespa haraka, nipe kitu kinanipita. Nini mzigo babwe? Mzigo eh? Mara pa pa pa. Kumbe wala si yake, kaazima tu, kaa bibie. Na mwanamke na yule na yeye keshazoea zinaa, naona huyu yake. Kaka, nikamate basi kidogo, huona anapenda fahari, mzinifu yote upenda fahari. Nikamate basi kidogo, utamwona kakamatwa hapa nyongani. Namna hii. Kakamatwa hapa nyongani. Mtu mumewe anaona tabu kumkamata hapa. Lakini mzinifu mwenzio unamwona kakamata hapa. Akikamata hapa ikipigwa breki anaupeleka mkono huku. Haka. Hatari kweli kweli hivyo. Huomba ipigwe breki, taratibu, taratibu, lakini kashakamata huko. Kashakamata kwenye stiki bomba. Zamani. Na yule jamaa likikamatwa pale, na si kama labda amwambie niachie, lengo lao moja. Anaweza kumwambia hata hatujafika.
Unaanza vikorombwezo hata hatujafika.